المغيث لكل حي مرزوق، جلبت بنور الحفيظ وحفظت الأرواح والسماوات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كشف لأولياء أسراره حروفته وكلماته وأسمائه وصفاته وصقلبهم بمرأة علوة الربانية بفيضته الرحماء وشحدوا على لها الشهادة الأذالية تجلبت لهم فيما وحدانية مولاهم العظيم يا رب مولانا العظيم يا رب مولانا العظيم يا رب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحليله أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya uhai na uzima na akatuwezesha tukaweza kukutana tena katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema, vipindi ambavyo vinaelimisha watu na kuwaelekeza watu katika tiba sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mitihani ambayo mitihani ile aiza wataipata katika njia za kimazingira. Nikisema katika njia za kimazingira, kuna mitihani binadamu anaweza kaipata katika njia za kawaida. Kwa mfano, unaweza kupata ajali ukapelekwa hospitali, mguu ukakatika, labda ukatibiwa na madaktari, ikaonekana kama umepata mtihani wa kawaida. Unaweza ukaumwa katika maradhi mbalimbali, kwenda hospitali ukatibiwa, ukapata mtihani wa kawaida. Lakini unaweza kupata madhara ambayo ukayaona si ya kawaida. Kwa mfano, labda ukawa unapandisha mashetani, labda au ukawa unadondoka, au labda ukawa kuna vitu unaviona vya ajabu, unatamani kujidhuru, kujiua, unatamani kupiga makelele, labda maisha yako yamekuwa unatafuta lakini hayaendi katika njia mbalimbali. Kwa hiyo yale madhara ambayo unayoyaona katika hali isiyokuwa ya kawaida yakakutia wasiwasi, ukaona hapana, lazima hapa nizidishe ibada zangu, au nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nifanyiwe visomo, nitakuwa nina nuksi au nina shetani amenipata masila aini, au kuna tatizo ambalo katika maisha yangu lazima nimwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa yale maelekezo ya kuelekea kwa Allah pengine labda hujayapata, au labda hujajua nani wa kukusaidia katika hali ile ambayo unayo. Kwa hiyo ndio maana sisi tupo biidhnillahi tabaraka wa taala kukusaidia wewe katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema uweze kusubscribe hapo ili kuweza kukuelezea haya mambo na ukapata njia sahihi za kujitibu kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dua, na ndo kila kitu. Adduau mu'ul ibada, dua ndo kila kitu katika maisha yako. Tunakusihi sisi usende kwa washirikina, wala usitafute mizimu, wala usitafute waganga, wala usitafute kwa lolote ambalo limelikukuta, iwe la kishetani, iwe la uchawi, iwe la uadui, iwe la mtihani wote ule, wewe mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimwelekea Allah kwa maelekezo ambayo tutakupa au maelekezo utapewa na mashehe mbalimbali, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu atakusikia, kwa sababu yeye yupo. Na kumbuka huo mtihani ambao wewe umeupata, basi ni mtihani wake ameuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akimpa mtu mtihani anauandika, likulli shay'in bima kasabat aydihim, kila jambo limeandikwa katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kuelezea mada adhim sana, mada ya chuma ulete. Kwanza Kiswahili ni chuma ulete, lakini utajiuliza chuma ulete ni kitu gani? Kwa nini watu wanaizungumzia sana, hasa wafanyabiashara au watu wenye mali au watu wenye kipato labda, au mtu kama hana kipato, lakini kwa nini maisha yake yanakuwa yana kitu kinaitwa chuma ulete? Sasa lazima kwanza tuone neno maana chuma ulete maana yake nini? Chuma ulete maana yake kwamba wewe unahangaika katika kutafuta maisha. Maanake katika dunia kuna maisha ya kutafuta mtu angalau apate ile riksi ya kuweza kula, riksi ya kutafuta nyumba, riksi ya kuwa na gari, riksi ya kuendeleza familia yake, aishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Kila mtu Allah amemwekea maisha katika dunia, kuna sehemu ya maisha ambayo Allah amemwekea. Ndio maana akasema katika hadithi yake Qudsi, ya ibnu Adam, e binadamu, Kwamba anasema in kunta radhita bima aksamtu laka arahtu kalbi wa badanak. E binadamu, kwamba ukiridhia kile nilichokukisimia kwako katika dunia, kwamba nikakupa labda watoto, labda nikakupa mali, labda nikakupa pesa, ukiridhia kwa sababu umemridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi mimi itakuwa nimeridhia na nitaiweka sawa roho yako. Kwa hiyo kila mtu anataka kuna vitu aridhie, yani kuna vitu anavitafuta, akishakuvipata ndo anaona yes, mambo yangu yamekuwa. Labda kaajiriwa sehemu, asema sasa kweli nimeridhika, nimepata ajira, nimepata mtoto, nimepata duka, nimepata maisha kadhaa. Kwa hiyo Allah huwa anaridhia kwa sababu amekupa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chuma ulete maana yake kwamba yule mtafutaji au yule ambaye anatafuta katika kule kuchuma, katika kule kutafuta ile pesa, kama katika duka lake, kama katika nyumba yake, kuna mchawi ambaye anaitumia ile mali yake kuweza kuiharibu katika njia ya kuitumia katika njia ya mazingira ambayo mazingira yale yanamtatiza yule mwenye ile mali au yule mwenye ile kama labda duka au labda kama pesa yake, yani yule mwenye kile anachomiliki. Na mchawi yule huwa anatumia njia kwamba yeye huwa anakaa tu katika nyumba yake, anakaa tu labda katika maeneo yake. Kwa hiyo wewe unamchumia, yani wewe kazi yako kwamba unatafuta biashara yako, labda una duka, labda una sehemu mbalimbali. Kwa hiyo zile pesa ambazo wewe utakuwa unaziweka zitakuwa aidha zinapungua au zile pesa zinakuwa mzunguko wake unakuwa ni tofauti na wewe mwenyewe unavyozitumia, au itakuwa zile pesa kwamba kadri siku zinavyokwenda zinazidi kurudi chini, kwamba ile mali au ile biashara kwamba kuna mtu anaichezea. Hawa wanakuwa ni wachawi as-sahir. Hawa ni wachawi ambao wanatumia njia ya uchawi, sababu hii ni njia maalum, istihadamul jinni, kutumia majini ndo anaita chuma ulete. Yani chuma wewe katika maisha yako, tafuta katika maisha yako wewe, safiri, hata kama umekwenda uko Ulaya, uko Canada, uko Brunei, uko Omani, uko Qatar, uko wapi, utakuwa unafanya kazi, utakuwa unajituma, utakuwa umekwenda kutafuta maisha, lakini kadri unavyoipata ile pesa ndo magonjwa yanaanza nyumbani kwenu. Mara mtu kaumwa, ile pesa mara unakuwa unaitumia kwa hafla tu, au unaona matumizi yake yamekwenda kwa hafla, au huelewi matumizi yake, inakuwa ni chuma ulete, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye anakuwa ameshaingia mkataba na wewe, subhanallah, lakini mkataba wa kichawi kwamba anataka wewe uhangaike uchume halafu umletee. Ndo maana yake chuma ulete. Nadhani nimeeleweka vizuri maana ya chuma ulete. Na hii chuma ulete ipo hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia yule Abu Dujana alipokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mimi nyumbani kwangu nikiweka tende zangu zinachukuliwa na zinaibiwa. Basi Mtume akamwambia huyo ni shetani anaitwa ghul. Nikisema ghul kwamba kwa maana hii chuma ulete kuna jini ambaye huwa wanamtumia sana anaitwa ghul. Kwa hiyo Mtume alichofanya yeye kwamba akamwambia, ili tende zako zisiibiwe, ili hayo mambo yako yaende vizuri na nyumbani kwako asiingie huyo ghuli, huyo jini wa chuma ulete ambaye anapora pesa, anapora dola yako, anapora Tanzania yako mani, anapora paundi yako. Basi kuna dua Mtume akamwandikia ile barua ya Mtume, ambayo hii barua ya Mtume ndo tiba au ndo ngao tunasema kwa mtu ambaye pesa zake zinaibiwa na huyu mshirikina ambaye anatumia katika njia mbalimbali. Na barua hii unakwenda katika ile eneo husika, kwa mfano labda nyumba, labda kuna jini chuma ulete, labda katika biashara, labda kuna chuma ulete katika labda maeneo fulani, labda umefungua labda mwenyewe kaoshi yako, labda umefungua kiduka chako, labda wewe mwenyewe unafanya kazi katika ule mji, labda uchumbani kwako tu, basi unaisoma barua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaenda katika pembe nne zile, unasema innahu min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasul rabbil alamin ila man tarika ad-dara min al-ummara waz-zawali illa tarikan yatruku bi khairin ya rahman fa inna lana wa lakum fil haqqi sa'a fa in taku 'ashiqan muliyan fajiran mukhtamiran mubdala فهذا كتاب الله ينطق علينا وعليكم بالحق اتركوا صاحب قراءة هذا وانطلقوا إلى عبادة الأصنام وإلى من يزور أنما إله آخر لا إله إلا هو الحي القيوم له الملك وإليه ترجعون. Hii ni dua ambayo Abu Dujana al-Ansari aliandikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuisoma dua kumuondosha ghulughul. Na nimekuonesha kipande hichi kwa sababu ili niweze kukupa tiba yake mtu ambaye Amefanyiwa hiyo chuma ulete kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile mali. Kwa tunakwenda kwanza, nimeeleza tafsiri kwanza ya chuma ulete ni kitu gani, hafu tuje kuendelea namna gani ambayo mtu anaweza akafanyiwa ile chuma ulete na jinsi gani kwamba anavyofanya ile mradi wewe ujue kinga yake ni nini au tiba yake ni nini, kwa sababu mali unazozipata zinakuja katika mitihani mbalimbali. Kwanza, yudkhilu as-sa'ir fi urfatin mudhlima. Mchawi anapotengeneza chuma ulete anaingia katika chumba kinachohusudiwa kukaa ile mali. Anasema yudkhilu sa'ir fi urfatin mudhlima, anaingia mchawi katika kile chumba kinachohusika. Nikisema chumba, si lazima kiwe chumba, inaweza kuwa nyumba yako mwenyewe unaweka pesa, inaweza kuwa labda mkoba wako ambao unauweka pesa, inaweza kuwa kabati lako ambalo unaliweka pesa, inaweza kuwa labda mshahara wako ambao labda unatoka unauweka benki. Unaweka benki ile pesa. Yudkhilu sa'ir fi urfatin mudhlima. Kwa hiyo mchawi anaingia pale katika kile chumba au katika lile eneo au katika lile duka lako, katika sehemu ile ya pesa. Yeye hapigi katika mambo mengine, labda mchawi anapokufanyia chumolete hachukui unga dukani, wala hachukui kibiriti dukani, wala hachukui sabuni dukani. Yeye anakwenda moja kwa moja urfatan mudhlima, anakwenda katika kile chumba kinachohusika cha yule aliyekusudiwa amdhulumu katika kutumia ule uchawi wa chumolete. Thumma yuqidu nara, akifika pale yule mchawi atauwasha moto, lakini moto ule wewe huwezi kuona katika mazingira ya kawaida. Ina maana kuna moto raihatul isti'ana, kuna moto fulani, na huu moto ambao unaotoa pale unakuwa una mionzi 18. Yani mionzi ile 18, katika mionzi 18 kunatengenezwa pale pesa za aina mbalimbali ambazo labda zile zinahusiana na ile nchi. Kwa mfano Tanzania itakuja pesa ya Kitanzania, kwa mfano labda uko Europe basi itakuja pesa ya Europe, pesa ile ile ya mji ule ule ambao wewe umefikia inatumika. Kwa hiyo yuqadu binari, anawasha moto. Anawasha moto vipi? Anawasha moto kwa sababu anataka afanye lile jambo la kukufanya wewe ile habari ya chomolete. Wayadha ala nari naw'an min albuhuri, na akifika pale anaweka katika moto ule buhuri maalum. Kuna buhuri maalum ambayo anaiweka, ina maana anawasha moto. Akishakuwasha moto anachukua buhuri fulani anaitia katika kile chumba au katika yale maeneo ambayo yanatakiwa kuibiwa ile pesa katika mazingira. Kwa hiyo anawasha, anatia buhuri. Kuna wanachuoni mbalimbali wakasema kuna buhuri ambazo zina ana antaradi, kuna salharami, kuna manhurumi. Hizi ni buhuri ambazo anatumia wachawi, lakini anatumia sana buhuri ambayo anajua buhuri ile itafanya kazi ya ile pesa kuweza kukorogeka katika ile hali ya uchumi. Subhanallah. Tuangalie ndugu zangu ambao tunafuatilia katika chaneli yetu ya Nuru Cinema. Pesa unatafuta mwenyewe, umesoma, umekwenda degree, umekwenda diploma, umetafuta biashara, umehangaika, unalipa kodi ya serikali, lakini mtu anachukua biashara yako ile ile, anatoa pesa katika sehemu yako ya biashara anaipunguza. Ulikuwa umeweka milioni 5, unakuja kukuta milioni 3 na laki 7, karibu milioni 2 na kitu imeondoka. Umeweka 500,000, unakuja kukuta 220,000, karibu 200,000 kadhaa imeondoka. Yani ndo hali ambayo anaifanya. Kwa hiyo anafanya yuqadu ala nari naw'an min albuhuri, anatia buhuri pale kuleta ile balaa au kutengeneza mazingira ya kuichukua ile pesa. Wal mawdhu' almutlab, lakini lazima akutaje jina lako almutlubu, kwamba wewe muhusika wa ile jambo. Kwa hiyo anakuja mchawi, akifika pale anasema nimekuja katika duka hili, nimekuja katika biashara hii, nimekuja katika nyumba hii, nataka hawa mabwana pesa wasiione, wakiipata pesa hii iwe inatumika ovyo ovyo, pesa waniletee mimi, pesa yani mpaka hii pesa inaweza kuhama, yani hii pesa anaweza kuihamisha katika njia ya mazingira, halafu ikawa inamfika yeye. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Hawa si watu wazuri na ni watu wabaya katika maisha ya kawaida, ambayo maisha yale binadamu hatakiwi kumfanyia madhara. Kutukumbuke watu wana watoto, watu wanasomesha familia. Wewe mtu umeenda Omani, labda umeenda Qatar, umeenda Dubai, umeenda huko Marekani, labda huko Canada, huko nchi tofauti duniani, umekwenda kutafuta maisha ili kusaidia ndugu zako, lakini angalia wewe mwenyewe sasa kule ulipo, vile vikwazo vya maisha ambavyo unavyovipata, ile mishahara yako inavyoliwa, pesa zinavyokupotea, matatizo yamekukamata kwa sababu ya hii chuma ulete, kwa sababu akitia buhuri hata kama yuko sehemu yoyote ile, ile buhuri inakufika wewe na ile pesa inafuata, kwa sababu tayari katika ule umtengenezo fulani wa kiajabu wa kuitengeneza ile pesa. Kwa hiyo inakuja ile pesa ya nchi husika, alafu baadaye anatia buhuri na anataja jina lako maalum kwamba jina lile limekuja hapa mimi kwa sababu ya bwana fulani bin fulani, namfanyia hii chuma ulete. Idha kana yuridu ilqa aladawata walba'dha, kwamba mtu huyu atakuwa anataka uadui Na kukufanya wewe kukutia maudhi. Wa mashaqqa dhalika yadhaa ala nuri bahari raihatun qariha, na ataweka pale buhuri ile buhuri si kama buhuri nzuri, raihatul karihiya, ile buhuri itakwenda kuzaa mambo pale. Kwa hiyo akitia ile buhuri, basi ile pesa yako inainuka, kama kwenye mkoba, kama kwenye laba mfuko, au kama kwenye sehemu yoyote ile, ile pesa inakwenda pale. Ikifika pale ile pesa kwamba inaweza kuzunguka, ile pesa inazunguka, inazunguka, ile pesa inazunguka walau mara sita, mara saba, mara nane, halafu inaingia katika kichungu fulani anakuja nacho ile mchawi, inaingia ile pesa. Ikisha kuingia ile pesa, halafu anafunika hafla ili mradi asifungue ndani ya masaa 12 au masaa 17. Katika masaa 12, masaa 17 yuridu ilqaa. Kwa hiyo atafanya mambo haya faqarrabtu, ataweza kufunga ile pesa. Akisha kuifunga ile pesa, talasimun muayyina, itawekwa talasimu juu. Yani inakusudia sasa, huu ni mfuko maalum. Subhanallah, yani jamaa wana benki zao hawa, yani wana benki ya kimazingira, wewe kukuhangaisha, yani wewe unatafuta, lakini wao wana benki. Wa hiya talasimun muayyina, anatoa talasimu muayyina, talasimu maalum zile zinawekwa juu, yani talasimu anafunga inawekwa juu. Tena uangalie basi hizo pesa akishakufunga katika huo mfuko wake maalum wa kutumia huo uchawi maalum katika hiyo talasimu, tahawi ala iqsami ala aljinni bisayidihim, atamwamrisha jini mkubwa ambaye anaweza kulibeba lile kasha la pesa, alafu akalihamisha bisayidi, yule mkubwa wao, akamwamrisha yule alitoe pale katika biashara yako, alitoe katika nyumba yako, ampelekee yeye. Kwa hiyo yule jini akishakuamrishwa analibeba lile kasha la pesa, anampelekea yule bwana. Wewe lakini wewe ukiamka asubuhi unaliona lile kwamba pesa zangu zimo. Ukiamka asubuhi unaona pesa zangu zimo, kumbe ukifunua asema leo nataka niwatoe out kidogo watoto wangu, hebu nitoe pesa yangu alafu niangalie pesa yangu niliyoiweka iko shilingi ngapi. Subhanallah, ukifungua zile pesa unakuta kama uliweka milioni 5 unakuta milioni 2 au milioni 3. Utaangalia milioni 2 ziko wapi? Ukiangalia umefunga kwa funguo zote, hakuna aliyeingia chumbani kwako, unaingia wewe na mkeo tu, umefunga. Pesa ile ameihamisha kwamba bisayidihim, yule jini ameamrishwa kwenda kupeleka kumpelekea yule chuma ulete yule mchawi ambaye yupo katika maeneo ambayo anafanyia ubaya. Subhanallah, mada ni ndefu na ni kubwa mno leo katika watu ambao wanatafuta, wapo katika mifumo ya fedha ambayo wanatumia katika mambo mbalimbali, kwamba wajitahidi sana wanapoona mitihani kama inawatokea katika mazingira ya utatanishi, basi wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika biashara zao. Mtu aende pale shekhe akafanye visomo katika nyumba ile, akafanye kisomo, awaweke katika familia. Ina maana kutakuwa kuna mchawi, na mchawi huyu hatokamata pesa tu, lazima kuna vitu nitakuja kuelezea atavikamata, sio chuma ulete tu, hata kuna pesa maalum ambazo anaweza akazifanyia katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo iksamu ala aljinni bisayidihim, atamtuma yule jini mkubwa wao, yani yule shetani mkubwa. Unajua hawa majini wako namna mbalimbali, kuna majini wakubwa na kuna majini wadogo, na hawa majini wana viongozi. Kuna katika viongozi wa korofi, kwa ukisikia maafiriti, kuna viongozi wa korofi, kuna viongozi wakubwa wa kichawi wa majini. Majini yale ya kichawi yana majini wachawi waliokuwa wako juu. Kwa hiyo anaamrishwa yule jini wa kichawi mkubwa aihamishe ile pesa aipeleke yule bwana. Wasualihim bi'adhamatihim, na maswali anaulizwa, yani akifika akipeleka pesa anamuuliza maswali. Je, hii pesa uliyochukua ni kiasi gani? Ah, nimechukua mimi milioni 10, milioni 10, okay. Je, hii pesa imetimia? Imetimia. Haya, unarudisha ngapi? Na maana mimi narudisha milioni 2. Milioni 8 zinakwenda katika njia ya mazingira ambazo unakuwa uzioni katika hali ya kawaida. Wahia kama tasaddaman anwaa min ashirqi al-akhar. Hii ni aina ya uchawi mkubwa ambao wanatumia wachawi, na hii chuma ulete ipo. Mtu akisema chuma ulete hamna, uongo. Kuna watu mimi washanijia katika WhatsApp wengi tu ambao wanaweka pesa inapungua. Mtu anaweka 100,000 inatoka 30,000 na anashangaa imetoka toka vipi. Kuna watu wamenijia kwamba mtu ana duka lake, kwa mfano wewe una duka, lakini dukani kwako unauza labda kwa siku labda 200,000 au 150,000, lakini ile pesa umeihesabu. Baada ya kuhesabu unafunga duka, unakuta ile pesa imepungua. Sasa tutakuja kuangalia inatiwadiwaje. Anakuja mtu katika duka lako anaitia pesa yake, ananunua kitu, alafu akisha kununua kitu ile pesa ikikaa pale, subhanallah, anasababisha zile pesa nyingine zinatoka, zinavuliwa, zinaibiwa katika mazingira ya kichawi na mazingira ya kishirikina. Wallahi alazim, hii mada Mwenyezi Mungu atuondoshe katika mtihani mbalimbali. Kwa hiyo ni uchawi kubwa. Qabara'il jinni, yule jini mkubwa, wal istighatha bihim, Tena wanamtukuza, yani mchawi anamtukuza yule jini akafanye kazi ya kumletea zile pesa katika hali ya kimazingira, hali ambayo subhanallah, hali ambayo wewe unatafuta unahangaika, basi dukani kwako kila siku shoti. Na chuma ulete vile sio kuchukua pesa tu, hata shoti za maisha. Yani unaweza ukapewa milioni 10 bwana, fanya biashara. Milioni 10 ile ukifanya biashara pesa zinapotea. Ukipewa mtu leo milioni 5 pesa zinapotea, yani hujui ile biashara umeifanya fanya vipi. Pia inaweza kuwa moja katika njia za chuma ulete imekuingia katika hali ya maisha. Bisharti an yakuna sahir, na sharti kubwa yule mchawi anatakiwa ile pesa aitumie siku ile ile. Eti angalieni hawa mabwana, yani wewe unakwenda kuchukua pesa labda kwa mtu wako, labda kwa mtu ulimfanyia uchawi, lakini sharti za yule jini pesa ile itumike siku ile ile. Ina maana kama kaiba milioni 10 siku ile ile milioni 10 hakikisha kaitumia. Sasa kuna faida gani ya kuingia katika shiriki kama hii? Uitumie siku ile ile na ile pesa haikai, yani kila siku itoke iingie pesa nyingine. Subhanallah, watu wengi wamepigwa katika mitihani hii. Imaman junuban wa murtadiman lithawbi bijanabi, na yule muhusika au yule ambaye anafanya yale mambo ya chuma ulete anatakiwa kuto aishi na janaba. Yani yule mtu ambaye anafanya mambo yale, subhanallah, huwa anakaa na janaba, na hawa ni wachawi. Na kama tunavyosema uchawi ni kufuru kubwa. Tunawaambia watu hawa ambao wanafanya kuwatesa watu katika biashara zao, kuwatesa watu katika kazi zao. Mtu anaweka kasma ya mali, lakini unakwenda kumuibia kishirikina, au hata kama umuibii, lakini ile pesa inatumika ovyo, haelewa anatumia vipi, inapungua. Wallahi alazim, tuna bakora yako kukufanyia wewe ambaye unafanya na yule ambaye anafanyiwa, basi insha Allah kuna kinga maalum ambayo kinga ile nifate kwa WhatsApp, ewe mfanya biashara, ewe ambaye labda yamekutokea mazingira haya, ewe ambaye labda pesa ukiweka inapungua, ewe ambaye labda chuma ulete imejaa katika maisha yako ya kawaida, una duka lako unauza, lakini pesa inapotea katika mazingira ya kawaida, au labda unapewa mshahara uko Omani, uko Qatar, uko Dubai, uko Canada, uko Uingereza, uko Kenya, unapewa mshahara, lakini ule mshahara wallahi alazim ukipewa leo basi lazima upigiwe simu, halo, mwanao ameanguka huku hafla bwana, tutumie pesa. Yani unakwenda haya, ukipokea mshahara tena halo, yani mama yako mzazi anaumwa taabani, yani kunatokea kitu ambacho yani kinakuwa lazima we kibinadamu, mama yako akipigiwa simu kwamba anaumwa, lazima utatoa pesa, lazima utarudisha majibu kwamba basi inshallah nitahangaika, nitarusha, mumpeleke hospitali mama. Sasa yale anayafanya yule mchawi aliyokusudia chuma ulete, ili mradi kwamba ile pesa itoke. Maana kuna pesa nyingine chuma ulete si lazima ichukue, kuna kutoka, yani unaitoa katika mazingira ambayo unaona inatoka tu, mwisho unabakia nimepokea mshahara jana 500,000, lakini leo simeamka sina kitu. Wallahi alazim. Shekhe, unatuambia shekhe, mimi nimepokea mshahara jana lakini leo sina kitu. Inakuwa ni ile ile katika style. Tutakuja kuona chuma ulete ziko za aina gani biidhnillahi tabaraka wa taala, bisharti an yakuna sa'ir bil yawmi, kwamba lazima mchawi aitumie ile pesa katika siku moja ile. Laanatullah, Mwenyezi Mungu awalani. Wa baada yantamma min tilawati alazimati alkufriya, lakini vile vile anatakiwa kila siku aisome adhimatul kufriya. Nikisema adhimatul kufriya ni ile azma ambayo anapiga lile buli la pesa ameliweka, anasomea, anaweka kidole halafu anasomea adhimatul kufriya, ni adhima, anaadhimia kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ya mala wewe upate tabu. Ndio utakapojiona sometime kuna mtu ambaye ana dalili, mtu ambaye ana dalili sometime kichwa kinamuuma sana, akaenda kazini kichwa kinamuuma, akipokea mshahara anahisi kama kichwa kinamuuma, akipokea pesa dukani anaona pesa ile kama haoni vizuri au hajui kaiweka wapi, yani kuna mazingira yanamtokea katika mazingira ya utatanishi. Ashabahu haibati alqalbi au thalab au ayi haibatin akhar. Lakini jambo lingine, ili kuona dalili kwamba wewe unafanyiwa chuma ulete, basi pendelea kuona dalili hizi. Dalili ya kwanza, ala hayati alqalbi, kwamba qalbu, kwamba nyuma au nje ya nyumba yako anaweza kukuja akaja paka mweusi au mbwa mweusi. Yani usiku akawa anapenda sana kuja katika lile eneo ambalo wewe unaishi unafanyiwa chuma ulete, akaja paka mweusi au mbwa mweusi wakati wa usiku, lakini mbwa yule akaja dirishani kwako unapoweka pesa ile au ndani ya ile nyumba yani, lakini akawa anakuja kila siku. Yani kuna mbwa anaweza akaja siku moja akapita dharura, wanalala usiku ni dharura tunajua, lakini kwamba kila siku anakuja paka mweusi au mbwa mweusi au thubani au anakuja nyoka. Yani ndani anapenda kuja kuonekana nyoka, anaweza kuonekana nyoka mweusi au akaonekana nyoka mweupe. Basi zile ni dalili kwamba Nyumba hiyo ina matatizo ya chuma ulete, kuna jini, sababu thubani qalbin wa aswadi alqittatu alaswadi, kwamba hawa labda paka mweusi, labda mbwa mweusi na nyoka mweusi anapokuja katika eneo hilo kila siku, maki akiwa anafululiza labda siku mbili siku tatu, basi ajue hiyo ni chuma ulete imo ndani ya nyumba, kwamba tayari mali yake au tayari watu wale wanafanyiwa mipango mibaya katika masuala ya kiuchumi. Hawa wanahitaji kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fayamur sahir bima yuridu, na mchawi 100,000 inatoka. Yani inatoka vile leo itoke 50,000 inatoka, yani mfukoni mwako inatoka, wewe umezikamata, itatokaje? Unatumia tu ovyo ovyo, yani hujielewi. Njooni marafiki, unatumia tu, yani wewe hujitambui, maisha yako yanakwenda mpaka unafika umri labda unastaafu, labda unafika umri kwamba unakuja kujistukia, mimi vipi? Kumbe ulisharogwa kipindi miaka ya nyuma huko, unafanya kazi mpaka mkataba unaisha, wewe ni mtu wa kutoa toa. Bwana mimi hivi nimemaliza mkataba wangu sina kitu. Pengine ulikuwa ukitoa pesa katika mazingira ambayo wewe mwenyewe hujielewi, lakini kuna mazingira ambayo ya kichini chini, mazingira ya kichawi na mambo, ndoto unazoota ni mbaya, ulikuwa mara unaota unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa na majini, unafukuzwa katika mitihani mbalimbali. Kwa tukasema kwamba mtu ambaye ana matatizo haya ya chuma ulete, basi wallahi alazim anifate. Kuna dua nitaionyesha, dua hii ya kuhifadhi mali yako, ya kuhifadhi pesa zako, na dua hizi zifanywe katika majumba au katika eneo husika au katika maeneo ambayo wewe upo, yani maeneo ambayo labda upo ufanyiwe na mtu huyu, anaweza akafanyiwa hata yeye mwenyewe visomo, hata kama yuko Ulaya, lakini anaweza akafanyiwa visomo mbalimbali, ili mbali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala haya matatizo yaweze kumuondokea. Kwa hiyo tumesema nyoka ataona au ataona mpaka mweusi au ataona wanyama wa aina mbalimbali. Fayamuru sa'ir bima yuridu, kwa hiyo mchawi ataamrisha anavyotaka kuitumia ile pesa. Wa ahyanan la yadhharu lahu shay'un, lakini vile vile yule mtu ambaye amefanywa ile chomolete, yeye atakuwa haoni kitu kule, mafanikio yataondoka, yani mafanikio yake ya maisha na utafutaji wake wa pesa na ile pesa ambayo yeye anajua anaichuma katika njia ya halali kabisa, basi wallahi mafanikio yatakuwa ni madogo mno, mafanikio yake ni madogo. Na huyu mchawi mafanikio yake ni madogo, sababu yeye anatakiwa atumie ndani ya siku moja. Hebu niambie, milioni 20 ndani ya siku moja unatumiaje? Ndio pesa anavyozifuja wewe unapohangaika biidhnillahi tabaraka wataala. Haya mambo katika maisha yasikupate wewe, cha muhimu ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili haya mambo yasiweze kukupata kwa uwezo wa Allah, na ukifanya basi Allah atakupa kinga, atakuja kuonyesha kinga ambayo ipo. Wa innama yasmaa sautan, na wakati mwingine anaweza yule aliyefanyiwa chomolete akawa anasikia sauti. Kuna sauti za ajabu ndani ya kile chumba chake au ndani ya duka lake au ndani ya nyumba yake, akawa anasikia sauti za sababu yule jini si ndo yupo pale anasimamia ile mali, anasimamia kile alichoingia akitoe. Kwa hiyo anaweza kusikia sauti. Wa ahyanan la yasmaa shay'an, kuna baadhi ya siku atakuwa hasikii kitu. Wa innama yaq'ad ala athari min athari shakhsi almatlub as-sahar, na kuna athari ambayo inaweza ikatokea pale, labda akaweza kupata maradhi yasiyokuwa ya kawaida. Kwa mfano labda akaumwa, mara anaumwa hafla, mara leo hendi kazini, mara leo hendi dukani, mara leo hawezi kufanya kazi, kaamka lakini anajisikia ovyo kufanya kazi, akikamata vyombo anakosha vyombo, labda mikono naanguka, anaona kama yani kuna vitu vinamjia, sahiri almatlub, anakuwa amekusudiwa katika ile njia ambayo si ya kawaida. Au qit'atun min thawbihi fima raihatun min arafihi ila al-ajyi ya'muru jinni ma yuridu. Au wakati mwingine yule jini ambaye katumwa aweze kumfanyia ubaya, anaweza mchawi yule akamwamrisha analolitaka yeye. Sasa hapa analolitaka yeye kuna matatizo, anaweza akaamrisha wewe upate maradhi, anaweza akaamrisha wewe labda usipate tena pesa, anaweza akaamrisha bwana huyu tumfunge kabisa, hii pesa isiingie, yani awe afukuzwe kazini, iwe sisi tumeishi tumeachana naye tumemalizana naye kabisa. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Ni mitihani mikubwa. Kwa ni moja katika mitihani ambayo binadamu huwa inawapata, na hii ni mitihani ya pesa ipo, na mimi nishapata kesi hizi karibu nyingi mno, na wewe ishakupata mitihani hii ya pesa, kuharibikiwa na pesa nyingi mno. Kwa hiyo nifate katika njia ya WhatsApp tujue tunafanyaje kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Namaliza hili ili nieleze sasa katika je, tunajitibu vipi katika hili au tunaliondoshaje hili jambo kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Aljinni tufaddala al-urfati al-madhluma, jini anatakiwa kile chumba cha ile mali au chumba cha ile pesa au dukani kwake, atakiwa al-arafu al-madhluma aweze kukiraundia, yani kwa siku awe anapita kuangalia kilichoingia na kilichotoka. Ni mfano kama wale wanaokusanya kodi, na yeye anakusanya kodi katika njia ya kichawi, lakini subhanallah, anakusanya kodi katika njia ya kishirikina. Aljini, jini huyo huyo yataadda ala raihati al-buhuri allati Lam yudhkuru fiha ismullah alaiha. Jini yule anatakiwa atie buhuri, yani kila siku unaweza kuwa unasikia harufu za ajabu ajabu katika ile nyumba au chumba kile au duka lile au biashara ile. Kuna harufu ya ajabu ajabu kwa sababu ile jini anakuwa anapuliza kila siku, lazima apulize. Mina shirki dhahir, hii ni shirki kubwa. Wal aqsama bil jini wal isti'ana bihim, ni kumtumia huyo jini kwa sababu ya ile mali. Ajin tufaddala najasati, sehemu ile jini atakuwa anafanya najisi. Wa shayatin taqarraba min al anjanasi, na mashetani wakubwa watakuwa wanahudhuria pale kwa sababu ni sehemu ambayo imekusudiwa maalum ya sehemu ya mali, mali za fedha ambazo binadamu yule amezichuma kumfanyia ubaya. Na haya mambo subhanallah yapo kabisa. Kwa hiyo sasa yashakupata mambo haya, unatumia njia gani kujitibu ili mradi duka lako kulinusuru, maisha yako kuyanusuru, kazi yako kuinusuru, na pesa ambayo unaipata isichukuliwe katika njia mbalimbali. Jambo la kwanza kama nilivyosema kwamba unahitaji upate dua, barua ya Mtume Muhammad kama nilivyoisoma katika maeneo yale. Unakwenda yule shekhe katika pembe nne za nyumba, kila pembe anasoma Ayatul Kursi 7 na anaisoma hii barua ya Mtume kila pembe mara 7. Lakini jambo lingine anaweza kusomea duka lake au maeneo yake Suratul Kahfi na Suratul Sajida na Suratul Anfal na vile vile Suratul Mulki, alafu akasoma Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala alete hifadhi ya pesa na hifadhi ya uadui wa hii chuma ulete isimjie katika maisha yake. Lakini mtu huyu yeye mwenyewe anaweza kusomewa kisomo maalum kinaitwa kisomo hichi Ta'iratun min dabhi wa faqa sahar, ni kisomo maalum ambacho kinaweza kuondosha au kupangua uchawi ambao umefanywa katika njia ya kutumia huyu shetani ghul na njia ya uchawi wa chuma ulete katika njia yake ya maisha. Kwa hiyo muhusika mwenyewe anasomewa, eneo lenyewe linasomewa. Nieleweka vizuri? Muhusika mwenyewe anafanywa dua na eneo lenyewe, labda duka linafanywa dua au nyumba linafanywa dua au chumba kinafanywa dua. Maana mara nyingi sana labda mtu pesa yake anaweka ndani, wengine wanaweka mabenki. Hasa cha ajabu, huyu mchawi benki hawezi kuingia. Anakufanya wewe vituko tokeni kule hafiki, subhanallah. Hafiki. Mchawi mshirikina mbaya kabisa. Subhanallah. Yani anafanya vitu vya ajabu kabisa ambavyo vitu vile subhanallah, yani vya kukutesa wewe kimaisha, kukuhangaishia katika maisha yako, ili mradi usiweze kufanikiwa, kwa sababu uchawi huu anakusudiwa mtu. Yani unakusudiwa kama wewe ndo mkusudiwa wa kukufanyia uchawi huu, subhanallah. Kwa hiyo wewe wakati wewe ni mkusudiwa na yule ameapa kwamba amekula yakini kule kwamba atafanya ubaya kwa watu, atawadhulumu watu, atasababisha matatizo kwa watoto, familia, akatia sema kwamba nimekubali kufanya mambo yote haya, basi subhanallah. Kwa hiyo wakati wewe ni mkusudiwa, basi lazima atakufanyia ule uchawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wama hum bidharina bihi min ahadi illa biidhnillah. Hawezi kumroga mtu isipokuwa wanamroga mtu kwa sababu amri ya Mungu imetoka. Kwa hiyo ushapata madhara haya, je, ni njia gani ya kujikama nilivyosema hizo sura utasoma, lakini vile vile unaweza kusoma dua maalum. Kuna dua hii, na siku moja dua hii nilimfanyia au nilikwenda katika nyumba ambayo pesa zilikuwa zikichukuliwa, karibu mtu alikuwa anaweka ndani mwenyewe pesa zake hivyo hivyo, pesa ndogo ndogo tu za matumizi ya kawaida. Pesa nyingi mwenyewe anaweka benki, pesa nyingi mwenyewe anaweka benki, lakini kuna pesa ambazo binadamu utakuwa unaweka ndani labda 100,000, 200,000, ni mradi ikitokea tatizo kwamba unaweza kunani. Kwa hiyo sasa pesa nyingi mwenyewe alikuwa anaweka katika maeneo maalum. Kwa hiyo kuna ile pesa ndogo ndogo ambayo binadamu labda utakuwa unaweka labda 300,000, 400,000 ndani, ili mradi ikitokea tatizo, au pesa ya mauzo. Umemaliza mauzo yako labda leo unasema leo nimemaliza mauzo, naiweka ndani ili kesho niende benki nikaweke pesa. Unaenda katika mambo ya pesa, mitandao inahusika na pesa nikaweke. Sasa kile kitendo cha wewe kulala, unaamka asubuhi na muda ule ule, yani inapigwa pale pale, unakwenda kuiangalia unaikuta kwamba tayari ishapungua. Unaamka asubuhi utakwenda benki, utakwenda katika mambo ya kuweka pesa zako mwenyewe, unapoweka unakuta imepungua. Sasa wallahi alazim, watu lazima tutafute elimu na tujue kwamba tunao watu wa kuweza kutusaidia. Tunao watu wa kutusaidia katika mambo haya. Tanzania mimi nipo Sheikh Salum Damba na mashekhe wengine ambao labda wanafanya harakati hizi. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika mali zetu, tusome dua. Na dua ya kuhifadhi mali juu ya waja wabaya, juu ya waja wema. Dua hizi zipo, na wallahi alazim, dua hii unapoisoma katika kuiletea hifadhi nyumba yako, Katika kuiletea hifadhi mali yako, katika kuiletea hifadhi kazi yako, sababu kazi yako ndio inakupa mshahara, ili mshahara wako utumie vizuri, asitokee madhara, usipungue, usipotee, usiutumie ovyo kwa sababu labda umefanyiwa chuma ulete. Basi utasoma dua hii inaitwa Alhafidh likulli makhluqin, hifadhi ya kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nikisema kiumbe cha Mwenyezi Mungu namaanisha jini, namaanisha mchawi, namaanisha yule aliyetaka kwamba wewe pesa yako ipotee kwa chuma ulete, namaanisha yule ambaye amekukusudia kukuharibia maisha yako, unateseka katika nchi mbalimbali, umejituma kufanya kazi lakini pesa inapotea. Kwa hiyo lihafidh likulli makhluqin, kila binadamu aliyekuwa mbaya unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuchukua katika chumba chako kile, au ukachukua pesa zako mwenyewe zile. Ukimaliza pesa zako kuziweka, unakaa ndani tu, unaweza kuswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakaa kitako unamwambia Ilahi antal hafidhu likulli makhluqin almughithu likulli marzuqin tajallabat binuri alhafidh wa fatahtu al-ardha was-samawati wa akhrajat min kulli al-ardi wal-arzaqi wal-banati wa hafadhta al-bihara min al-fasadi bil-amlaji faj'al jawari mahfudhatan bihifdhika min al-ashbahi wal-arwaha wa qawwi sana'ati li amrika fil aduwi war-ru'i innaka qulta wa qawluka al-haqu inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun fa'afadhna bi'hifdhika ya hafidh min suquni ila al-akhyari wa min ar-ruquni ila al-a'yani wal-athari fa anta al-hafidh al-hafidh anta khairul hafidhina innaka anta kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira. Afutaweka mikono hivi, utapuliza zile pesa zako au yale maeneo yako au ile duka lako, puliza, alafu irudie tena, utairudia hii walau mara 27. Ilahi anta alhafidh likulli makhluqin almughith likulli hayyin marzuqin tajallabta binuri alhafidh wa hafadhta alarwaha wassamawati wa akhrajat min alardi walarzaqi walbanati wa hafadhta min albihari min alfisadi walamlaji waj'al jawari min mahfudhatan bihifdhika min alashba'i walarwahi wa quwwati sana'ata liamrika fi aladuwi walaryahi inna qulta wa qawluka alhalqu inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun fahfadhna bihifdhika ya hafidh min suquni al-aghyari wa min ar-ruqu ila al-a'yan wal-athari fa anta al-hafidh al-hafidh wa anta khairul hafidhin innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Utakuja tena pesa zako zile au maeneo yako au duka lako au nyumba yako, lakini kama huna pesa, pesa zako labda hazibiwi, lakini wewe mwenyewe ndo unafanyiwa ule ubaya, ile pesa unaitumia katika mazingira ya ajabu. Utakamata mikono yako utajipulizia katika mwili wako hivi, mfano wa hivi mpaka kwenye miguu, halafu unakwenda dukani, halafu unakwenda kufanya kazi yako. Subhanallah, wallahi alazim, dua hii ukiisoma basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea hifadhi kubwa sana, kwa sababu utasoma Ayatul Kursi katika pembe nne zile, utasoma hiyo barua ya Mtume, halafu utasoma dua hii, na dua hii inapatikana katika kitabu cha Asrarul Hurufi wa Asma Allahul Husna. Tafuta kitabu hichi alafu utapata dua hii biidhnillahi tabaraka taala, taalifu Sheikh Manhaji Al-Khulfani bin Muhammad Al-Awdadhi. Utapata kitabu hichi. Na maana yake nini dua hii? Dua hii maana yake kwamba unamuomba Allah akupe hifadhi juu ya pesa yako, juu ya mali yako, kwa viumbe ambao labda wanakuibia pesa katika mitihani mbalimbali. Ilahi anta al-hafidh, wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mwenye kuhifadhi. Maana yake likulli makhluqin, kwa kila kiumbe, wewe ndo mwenye kutoa hifadhi kwa kila kiumbe. Almughithu likulli hayyin marzuqu, mwenye kutegemewa au mwenye kutegemea kwa kila kiumbe aliyekuwa hai na aliyeruzukiwa. Kwa hiyo mimi umeniruzuku hii mali, umeniruzuku duka, umeniruzuku kazi, nimesafiri kwenda kutafuta mali, basi umeniruzuku kwa uhai wako. Tajallabta binuri alhafidh, nahitaji nuru ya kuweza kuhifadhiwa. Hasa niambie wewe, ukamtafute mchawi mshirikina umwambie ninafanyiwa chumolete ili nifanyie uganga, na kumuomba Allah ukaswali, ipi bora? Jiulize mwenyewe kwa nafsi yako. Ukamtumia mchawi, kuna watu wanawatumia wachawi washirikina visa, wanasafiri kuja manchi mbalimbali Kwenda kufanya shirki kwenye maduka, kwenye majumba mbalimbali, lakini kumsafirisha shekhe akamleta akamwambia shekhe, nimekuona na kusafirisha, njoo nyumbani kwangu nifanyie dua, kwao ni shida. Lakini mganga ni kawaida, kumkera Allah haoni tabu. Ilahi anta alhafidha, wewe Mwenyezi Mungu mwenye kuhifadhi kulli makhluqin, kwa kila kiumbe, almughithu likulli hayyin marzuqi, wewe ndio mwenye kutegemea kwa kila aliyekuwa hai ambaye karuzukiwa. Tajallabta binuri alhafidh, ni hifadhi mimi kwa nuru iliyohifadhiwa. Nuru iliyohifadhiwa binadamu anaitaka. Allahu nuru samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ndo nuru ya duniani na ardhini, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo kuna nuru ambayo iko ardhini na kuna nuru ambayo iko mbinguni. Nuru zote mbili hizi zinakupata wewe kwa uwezo wa Allah, zinakupata wewe nuru mbili hizi. Fahafadhatu al-ardha was-samawati, ni hifadhi mimi kwenye ardhi, ni hifadhi na juu ni hifadhi. Subhanallah, ukisoma dua hii hata yule jini ambaye chomolete yumo ndani siku ile ile anahama, anaacha mali, anasema anapinduka. Tulisoma dua hii wallahi alazim, tulikuja kusikia mshindo mkubwa katika ile nyumba pa, tukasema labda isha data. Kumbe yule jini baada ya kusoma dua hii alitoa mikono yake akachia, maana tangu siku hiyo pesa ilikuwa akikaa mpangaji nyumba ile, mpangaji kakaa siku mbili kaondoka. Kisa nini? Asema nikaa nyumba ile pesa zangu zinaibiwa, zinapungua. Mpangaji wa pili zinapungua, akasema la, ngoja nende nikafanya kisomo. Nikafanya kisomo katika nyumba ile. Sasa kuna watu wako Omani, wako Qatar, wako Dubai, wako nchi mbalimbali, wapo katika maeneo duniani, lakini haya katika majumba yao yapo na wanashindwa kumuomba Allah, wanaleta washirikina. Tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala, turudi katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Faafata al-ardha was-sama, ni hifadhi katika ardhi na mbingu. Wa akhrajata min al-ardi al-arzaqi wan-nabati, na itoe ardhi hii mimea, nabati waldamati. Yani kama kuna vitu ambavyo sijavikamata mimi, labda sijakamata mali, sijakamata pesa, sijakamata, basi hebu vitoe vije kwangu mimi. Wa hafadhta albihari min alfasadi wal amrad, na ni hifadhi kama ulivyohifadhi bahari. Bahari imehifadhiwa na mawimbi, imehifadhiwa na malulu, imehifadhiwa na vitu vya aina mbalimbali, lakini na mimi ni hifadhi kama bahari. Bahari imehifadhi vitu vingi, imehifadhi mambo mengi, imehifadhi kuna maiti mle, kuna vitu vingi imehifadhi. Ni hifadhi. Angalia kinga hii kubwa. Lakini faj'al jawari mahfudhatan bihifdhika min al-asba'i al-arwaha, nijalie nihifadhike katika hifadhi ambayo hata yule jini au arwaha wanaotumwa basi hawatoniona. Wa quwwati hasata li amrika fil adui wal arwaha, na uwezo wako mkubwa kwa adui aliyenikusudia. Na wewe umekusudia, ujue ukifanywa chomo letu umekusudiwa. Kwa hiyo kama adui amenikusudia mimi kunidhalilisha katika mambo ya mali, kunidhalilisha katika mambo ya pesa, ili nisipate pesa, ili kwamba pesa nikiipata niitoe tu, pesa iibiwe tu, ipungue tu, hapana. Ni hifadhi kwa jina lako Mwenyezi Mungu. Innaka kulta wa qawluka alhaq, wewe katika kauli yako unasema inna nahnu nadhanna dhikra wa inna lahu lahafidhun, wewe ndio ulileta Qur'ani na ukaihifadhi. Kwa hiyo ni hifadhi kwa kutumia Qur'ani. Subhanallah, la ilaha fahafadhna bihifadhi ya Mwenyezi Mungu, wa anta khairul hafidhin, wewe ndio mbora kuhifadhi. Basi wallahi alazim, nuru ya Mwenyezi Mungu itakuletea katika nyumba yako. Lakini na wewe mwenyewe kama nilivyosema, kuna dua utafanyiwa mbalimbali, hata kama uko mbali, kama unasumbuliwa chuma ulete nyumbani kwenu mnasumbuliwa, basi niambie mimi, kama una uwezo mimi nije. Hayo uwezo wako huo ni uwezo wako kunisafirisha katika mambo ambayo unaitaka nikufanyie, huo ni uwezo wako. Labda unaotaka kuja kwangu mie, fika Tanzania Vikindu Magogo matatu, halafu niulize Sheikh Salum Damba. La una zaidi, basi njoo katika namba ya WhatsApp na Sheikh, nimesikia hiyo chuma ulete katika maisha yangu imenikamata sana na leo nimedhalilika, sina chochote, basi inshallah nitakwambia njia gani tupite kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile napenda kuwatangazia rasmi ni kwamba inshallah tunahitaji msaada wenu mkubwa sana katika kuendeleza jengo letu. Jengo letu limestop kidogo. Kwa hiyo wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafanikisha katika kuendeleza jengo letu, basi inshallah watutumie sadaka zao katika namba zetu hizo ambazo inapita hapo, ukija katika njia ya WhatsApp. Tujenge madrasa kubwa ambayo tunatarajia kufungua skuli kubwa kabisa ya Kiislamu, kuwafundisha watu katika mambo ya dini, vya wanafunzi katika mambo ya dini kabisa, watoto wetu ili wapate elimu. Madrasa ina tumefikia hatua si mbaya, kitu tunahitaji mchango wenu mkubwa biidhnillah tabaraka inshallah. Tunaambia wale matajiri ambao hawana pesa, ambao wana mali, lakini wewe hata kama una 200 300, basi inshallah tunahitaji tuweze kupiga mapaa mawili haya. Tumefikia hatua nzuri kidogo, tupige mapaa mawili, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, tuendeleze harakati zetu biidhnillah tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, chuma ulete inaua, mrudie Allah subhanahu wa ta'ala upate hifadhi ili pesa yako idumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.